Na tatizo la kukagua kimakosa dalili za saratani linaizonga familia moja huko Turkana. Mama mmoja anadai kwamba mwanawe amekuwa akitibiwa ugonjwa wa kifua kikuu badala ya saratani katika hospitali ya Lodwar. Anasema hali hiyo imesababisha afya ya mwanawe kudorora zaidi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel.
Huyu ni Alice Tukwal, mjane kutoka eneo la Kanaodon, Turkana Kusini, akiwa na mawazo mengi yanayomsibu. Mtoto wake wa pili amekuwa akitibiwa tangu mwezi wa pili mwaka huu ugonjwa usioeleweka.
Mimi hakuna nguvu taweza kusaidia hiyo mtoto, kwa sababu mtoto hako afya, lakini hiyo ugonjwa tu peke yake ndio mbaya. Kusaidia tu kwa hiyo njia.
Kulingana naye, mtoto wake alianza kutokwa na uvimbe shingoni mwake Januari mwaka huu na kumpeleka katika kituo cha afya Kanaodon. Maumivu hayo yalizidi kumbana mtoto wake hadi ikamlazimu kumwachisha shule. Baada ya mtoto wake kukosa kupata nafuu, alimleta katika hospitali ya rufaa ya Lodwar kwa uchunguzi zaidi. Kulingana naye, badala ya madaktari kukagua vyema dalili za ugonjwa huo, wakaanza kumpa dawa za maradhi ya kifua kikuu. Kwa miezi 8 sasa, kijana huyo amekuwa akimeza dawa hizi bila ya kupata nafuu.
Madaktari waliweza kupima yule kijana, sijui ni kwa mashini gani ambazo hao waliweza kupata ile ripoti ya kwamba kijana alikuwa na ugonjwa ya TB na yuwali kijana alikuwa na ugonjwa ya kansa. Hiyo ndio baadhi ya maneno ambayo tumeweza kutamaushwa naye kama community.
Tangu habari hii ienee, hakuna kiongozi wa Turkana ambaye ameamkia, wamenyamazia tu. Hata nilikuwa natarajia waziri wa afya aingilie kati.
Chembe-chembe ya sampuli ya uvimbe huu zilitolewa na kupelekwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret, na baada ya mwezi mmoja ripoti ya maabara imebaini kuwa mtoto huyu anaugua saratani.
Na dawa ya TB ndio basi imekuwa siku hizi ndio kansa. Na kama sio hivyo, ina maana mashini zetu ambazo tunatumia hapa madaktari wanaitumia basi zina kasoro.
Mama huyu analaumu wasimamizi wa hospitali hii kwani kwa muda wa miezi 10 iliyopita madaktari walishindwa kutambua ugonjwa unaomsibu mtoto wake.
Hali hii ni kosa kwa madaktari hapa Lodwar Teaching and Referral Hospital, kwa sababu kama wangegundua ile ugonjwa kwa ile stage 1 ambayo alikuwa, kijana ingekuwa rahisi kutibiwa.
Hata majibu zangu nataka kuvuka huko Nairobi kwa hospitali wote, unaambia tu Mungu tu asimame Yesu mbele asaidie kwa hiyo mambo.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka hospitali ya rufaa ya Lodwar, kaunti ya Turkana.